Ufunuo 2, anza mstari wa 2.
Revelation chapter 2. Start from verse 2.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
I know thy works and thy labor and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil. And thou hast tried them which say they are apostles, and are not, and hast found them liars, and hast borne, and hast patience, and for my name's sake hast labored, and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Nayajua matendo yako, ulikuwa mtu mzuri wa upendo, natumikia Mungu bila kujali hali, unakusamehe, unakuachilia.
I know thy works, you are a good person. You serve God. Without you can forgive, you can pardon.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini umeuacha upendo wako wa kwanza.
But you've left your first love.
Furaha ile ya kwanza haimo tena, kujali kule kwa kwanza hakumo tena.
That first joy is no longer there. The first care is no longer there.
Leo waweza kukasirika, waweza kunung'unika, waweza kulaumu, waweza kusengenya.
Today you can get angry. You can murmur. You can blame. You can backbite.
Umeuacha upendo wako wa kwanza.
You've forsaken your first love.
Furaha ile ya kutumikia Mungu haimo tena.
That joy of serving God is no longer there.
Wacha upendo wako wa kwanza.
You've forsaken your first love.
Anasema tengeneza, ukarudie matendo ya kwanza, ukarudie upendo wa kwanza.
He says amen. And go back to the first works. Go back to the first love.
Ijapo waona unyevu maishani mwako na heri maishani mwako, mimi naja upesi, nitakiondoa kinara chako, hata ile amani unayoiona na kule kufaulu nako kuona utakuona tena.
Though you see some dew in your life and some blessedness, but I'm coming quickly. I'll remove your candlestick. Even the goodness you see and the success you see, you'll not see it again.
Ndio Mungu hungoja mtu, hungoja mtu, hungoja mtu.
That's why God waits for someone. God waits for someone. God waits for someone.
Na shetani naye hakuregeshi nyuma tu ghafla hivyo, anakuanza ukose upendo na yule.
And the devil too does not just take you back. He starts to lack love with that one.
Haleluya! Hivyo anakupeleka hivyo, uone huna amani na yule, uone huna kuachilia, lakini hiyo huoni kwamba ndio waenda hivyo, hata huoni kwamba hiyo ni dhambi.
Hallelujah. He's now taking you. You see that you don't have peace with him. You cannot pardon. But you don't know that you are going back. You don't even feel that is sin.
Na ukiangalia hu mlevi, huendi kwa mpango ya kando, lakini hayo huyaoni ni dhambi.
And you see you are not a drunkard. You are not infidelity. But you don't esteem that to be sin.
Lakini tena waona una unyevu wa amani na baraka ziko, lakini hivyo waenda hivyo.
But again, you see some dewness of peace and blessings are there. But that's where you are going.
Anasema tengeneza, ndio utaona mtu amefikia mahali ameishiwa.
He says that amen. So you see someone has got to a point and he's finished.
Si kwamba Mungu hakuzungumza naye.
Know that God did not talk to him.
Ndio ni wakati wa kutengeneza huu, kama ninavyowaambia, huu ni wakati wa kujitakasa na kupendana, ili Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu makao yake ni pamoja na wanadamu, afanye makao ndani mwako.
So it's a time to amend this, as I tell you. This time to sanctify yourselves and to love one another, so that God and Christ Jesus our Lord, his dwelling place, to be is with men, to make a home in you.
Anasema ulikuwa wewe
He says you are, yeah, you knew, you know, to cooperate.
unajua ushirikiani na wale wanaojiita mitume na sio.
Those who call themselves apostles and they were not.
Leo kuna uongofu, wamejaa elimu nyingi, elimu nyingi na elimu nyingi wanazo.
There are saved people who have so much knowledge, a lot of knowledge. The knowledge they have is not what they were taught by the father missionary.
Sisi walizofundishwa na baba missionary, sisi tunajua moja.
We only know one.
Kama unaona waomba na jambo haliwi, huwa kuna dhambi, na njia ni kuungama na kuacha.
If you see that you are praying and something is not happening, usually they sin. And the way is to confess and forsake.
Leo utaona kuna uongofu, wana elimu nyingi, na elimu hizi sisi hazitoki hapa, wamezisikia huko kwa mitume wengi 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 wengi.
You will find that there are saved people who have many ways, and they do not come from here. They have heard from the many apostles.
Wanakuomba ambako siku ile wanavifundishwa hapa.
They have the praying that not they were taught here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakukemea ambako siku sisi wanavifundishwa hapa.
They have the rebuking that they were not taught here.
Wana mitume wengi
They have many apostles,
na walikuwa hawako hivyo.
and that's not how they were.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa wanajua kweli Huyu ana utume, lakini utume huu anaupima na hii kweli hii.
They knew the truth. So this one has the apostleship. He weighs it against the truth.
Leo watu wanaamini uchawi.
Today people believe in witchcraft.
Kuna mizimu ya babu yako mpaka ivunjwe.
There's some idols of your forefathers that have to be broken.
Sivyo tulivyofundishwa na baba wa mission.
That is not what we were taught by the founder father.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo sio elimu tuliyofundishwa.
That's not the doctrine of this place.
Sisi tunajua kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
We know the hindrance to one's good is his sins.
Na Yesu alisema tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea uovu wake.
And Jesus said that when we confess our sins, he's faithful and righteous. He will take away from us the evil of someone.
Uovu wake mtu. Hii elimu zingine mwazipata wapi?
Where do you get these other doctrines?
Ndio mtaona kuna kuja maneno mnaomba hayafanyiki.
That's why you'll find that things come, you pray and nothing happens.
Maana mmeacha yule mtume aliyewazaa katika Kristo Yesu.
Because you left the apostle that bore you in Christ Jesus.
Hata mkaponywa masikini, mkaona magonjwa sugu yanapona.
You are even healed of poverty. And you saw that chronic diseases were healed.
Mtume huyo mmemwacha na hamkuwa hivyo.
You've left that apostle, and that's not how you are.
Anasema nayajua matendo yako wewe.
So that I know thy works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa ushikamana na wale wanaojiita mitume nao sio.
You could not go again after those who call themselves apostles.
Leo mna elimu nyingi.
Today you have so much knowledge.
Anasema fanya haraka naja upesi.
He said that I am coming quickly
Maana umeacha upendo wa kwanza.
because you've left the first love.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue hivyo mpingaji na pepo hakuonyeshi kwamba mpingaji.
Not knowing that you are an opposer, but the devil does not show you that.
Uko humu kwa hila tu,
You are here guilefully, but you are not together with us.
lakini uko pamoja na sisi. Unatupinga.
You are opposing us.
Waona hatuendi sawa.
You feel we are not moving right.
Usikae mahali na waona hatuendi sawa.
Not stay here if you feel we are not moving.
Ni heri uende kule waona ndiko kuko sawa.
You better go to the place you feel is right for you, because you'll not get anything here.
Maana hutapata kitu humu. Anasema fanya haraka ukatengeneze hayo, maana anaja upesi.
He said that amen quickly. I'm coming quickly.
Hata waona unyevu na kufaulu nitauondoa huu.
You see there is some dewness and success, but I'll take it away.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi fanya haraka.
So do haste.
Sisi tunaamini kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake,
We believe that what deprives one of his goodness is sin, and the righteousness of the righteous shall be upon him,
na haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
and the evil of the evildoers will be upon them.
Dhambi ya mwana haitamuua baba, na ya baba haitamuua mwana.
The sin of the son will not kill the father. The sin of the father will not kill the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.